Asanteni sana. Kwa majina ni Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Mimi nasimama kiti cha MCA kule South Bukusu Ward, Bungoma County. Mimi nataka kusema hivi, sisi kama Wakenya tumechoka kuuawa. Kariuki, kijana ambaye alikuwa tu na mask akijitafutia shilingi 10, akapigwa risasi ya kichwa, ako Kenyatta Hospital under situation mbaya zaidi katika ICU. Serikali ambayo inafaa kutulinda inatuua. Mimi nataka kuambia vijana wenzangu, tafadhali, lazima tukue na kauli moja. Hashtag William Ruto must go. Hashtag Raila Odinga must go. Sababu hawa ndio wanaendesha serikali ya nchi. Hawa waliagree kule KICC wakasema ati hakuna Mkenya mwingine atapoteza maisha kwa sababu ya maandamano. Waliagree. Saa hii kwa nini tunakuwa kidnapped na tunauawa? Nimeona mzee mwingine anaitwa Raila Odinga anaandika kwa mtandao ati watu wako na right ya kuandamana. Mimi nataka kukuambia wewe mzee, usikuwa unatupimanga bangi wewe. Enda chukua simu yako, uko na namba ya William Samoei Arap Ruto. Chukua hiyo na simu, pigia William Ruto na umweke loudspeaker tusikie vile mnaongea. Umweke loudspeaker na umkataze hiyo upumbavu ambaye anafanya ya kuua wananchi. Muliagree na yeye kuua wananchi, si ndio? Hiyo broad base yenyu muliagree, kumbe chini ya maji kutuua sisi. Sisi hatutatishwa na nyinyi. Hatutatishwa na Raila Odinga, hatutatishwa na William Ruto. Maandamano ni tarehe 25 itakuwa na tutatokea. Hamtatishwa na bunduki. Mimi nawaambia hapa ukweli. We are not going to be intimidated. Nyinyi mtuue, alafu mnataka aje? Sisi tuliandamana last, ukaingia kwa serikali, umepewa boflo, umejaza kwa mdomo, kuopen mdomo yako uwezi, ukiopen itachukuliwa iwekwe kando. Kwa hivyo ni ma statement tu unaweza toa. Mr. Rais, wacha nikuambie, hakuna mtu mwenye unastua ukipiga risasi. Hakuna mtu unaogopesha rais, hakuna. Ukitaka kutuua sisi vijana wote, kuja utuue. Lakini rais, mimi nakuambia wewe ni muasho mmoja. Muasho ni mmoja. Tutakupeleka nyumbani rais mbio kama gari ya miraa. Unajua nasikia unajipiga kifua huko ati uta hand over. Who told you we want you to hand over? You can go to hell. Huwezi kuja tu unapeana maorders. Stupid and criminal police officers wanaua wananchi vile wanataka. Kale ka polisi kenye kalipiga Kariuki risasi, kwani kanafikiria ako ni akina nani? Mheshimiwa Rais, usiendeshe hii nchi vile unataka. Endesha hii nchi vile katiba inasema. We respect you as the president of this country, but direct this country in a good way. The way you are driving this country, I'm telling you, hii itaenda kukua Haiti ya pili. Rais, nakupa onyo. Nimeona mkumbavu mwingine gavana anachukua magunza akiwapea mipini ati watembee town. Tarehe 25, mheshimiwa, peana tena mipini magunzi watembee town. Hata sisi tutatembea na hizo mamipini na tuone the outcome. Msiweke hii nchi mahali pabaya. This is a great nation. A nation that under East Africa we are being respected because of our constitution. Now I I've seen another governor anachukua ma criminals anawapea mipini ati tunalinda jiji. Wamevunja mashopu ya watu wakiwaibia under the watch of the president. Na polisi wanasindikisha hao watu waende wavunje maduka waibie wakulima wadogo under the instruction of Murkomen. Murkomen must be fired immediately. Under the broad-based government, under the watch of Raila Odinga, under the watch of the president, we are being killed by the same police officers who are being given orders by President and Raila Odinga. Mimi ndataja huyo mzee mpaka Yesu akuje. Kama angeingia huko sisi hatungemtaja. Hatungemtaja. So mimi nataka kuappeal to our young, sisi kama vijana tukuje pamoja. Haijalishi wewe ni kabila gani, haijalishi unatoka wapi, lakini tuchukue kura. Tuko na kazi kubwa, sababu nakuambia tukichagua Ruto, Ruto akipita 2027, I am telling you Ruto will kill us, sababu anajua ni tamu yake ya mwisho, atatufagia sisi wote. Kama saa anatufagia ni it is the first, atatuua sisi wote. Nawaambia watu wa Kenya wenzangu, tushikane na tumuombee Kariuki, tumuombee ule kijana. Mungu ape familia yake nguvu, Mungu ampe nguvu, Mungu amponye Kariuki. Mungu asikubali Kariuki kufariki. Mimi mahali niko namuweka Kariuki kwenye maombi. Is our brother, is a young person. Baba yake ako na vision ndani yake. We don't want the life of that young man to go. Na waomba wa Kenya tumuombe Kariuki na tuombee familia ya Kariuki. Babaka apate nguvu, mamaka apate nguvu. Na tumhakikishie, tunaombee William Samoei Ruto, Mungu amchukue. Tunaombea William Ruto na Raila Odinga, Mungu awachukue. Wametutesa ya kutosha, wametutesa ya kutosha. Sisi hatuna uwezo, lakini maombi yetu Mungu atasikia. Na tukipiga magoti, ukipiga magoti ukiomba Mungu, unaambia Mungu, tumeteswa ya kutosha, tumeuawa ya kutosha na broad based government. Mungu, chukua hawa viongozi wawili uende nao, tumechoka. Asanteni sana.